Asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunawakaribisha wapendwa katika siku hii njema ambayo tuna ibada hii ya kuweka jiwe la msingi la kanisa hili na kufungua kanisa hili. Basi tuyaanze matendo haya katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na sasa tunaukata utepe huu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuimbe fungu moja, wimbo wa 59, kazi ni yako Bwanangu. Kazi ni yako Bwanangu tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja kazi hii, ni kama punje ya mbegu ikiwa ndani ya mchanga, inakufa kwa kuoza, na hapo yabadilika, inaota ya
Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai akisema, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Bwana Yesu, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na kwa neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Amen.
Amen.
Sasa tusikie neno la Mungu kama litakavyosomwa na wachungaji.
Imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen.
Amen.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Amen.
Amen.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, nayaweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amini.
Amen.
Neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako. Nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Amen.
Amen.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amini.
Amen. Mungu atusaidie kuyashika maneno hayo. Tuombe. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba wewe umetujalia kuijenga nyumba hii, kujengea wewe hekalu hili. Tunakusihi sasa tunapofungua na kuweka wakfu jengo hili, uwepo mahali hapa. Kipekee tunapoweka jiwe la msingi, kuonyesha kwamba kazi hii ni endelevu. Kaendelee kutunza kanisa lako hili na wote wanaohudumu kama ujenzi
Na kutoa michango yao katika kanisa hili. Jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi tunaweka jiwe hili la msingi la kanisa hili la usharika wa Handeni, mtaa huu wa Misima Galilaya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuombe. E Mungu mwenye nguvu zote, tunakushukuru kwa wema wako. Tunakuomba ibariki kazi hii ili jina lako lipate kuhimidiwa, ili nyumba hii iwe mahali pa kuonyesha utukufu wako, na usharika huu upokee hapo neno lako la uzima na kutakaswa kwa huduma nzuri ya sakramenti takatifu. Washike wote wanaojenga nyumba hii, wabariki wanaotoa michango, wasaidie ili wasibaki gizani, bali wakumbuke ni wewe Bwana unayewalinda hapa kazini kila siku. Tunategemea msaada wako ili tuimalize kazi hii, mapenzi yako yatimizwe kwetu jinsi kanisa lako linavyokuomba kila siku. Uzidi kutuonyesha wajibu wetu, e Bwana, na sadaka zetu uzipokee tupate kubarikiwa nawe, na amani yako ikae nasi, na kazi za mikono yetu uzibariki, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amini. Amen. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni.
Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa tendo hili. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa tendo hili. Basi tunaifungua nyumba hii, kanisa hili, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu atubariki katika kazi yake, katika jina lake takatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Sasa tuingie katika kanisa hili kwa shangwe na vigelegele. Bwana apewe sifa. Naomba tutulie na kuomba tunapofanya maombi haya. Niombe pale ulipo utulie ili tumuombe Mungu ndani ya kanisa hili. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba wabariki wale wote watakaokusanyika hapa katika kanisa hili, wauone utukufu wako, wajazwe Roho Mtakatifu wako, wachungaji na watu wote, neno lako takatifu likatangazwe vema na ukweli wako ukatawale daima kwa wote wanaokuamini. Kwa neema yako neno lako liwaamshe wenye dhambi wasiotubu ili wapate kutubu, nao vipofu wa kiroho wapate nuru yako. Wafariji wenye huzuni na taabu wapate amani yako siku zote. Bwana mwenye huruma, tunakuomba uwape baraka zako watoto na watu wote watakaopokea sakramenti ya ubatizo katika kanisa hili. Wabariki wote watakaopokea sakramenti ya mwili na damu yako ya thamani Katika jengo hili ili wajaliwe neema ya msamaha wa dhambi zao, wapate kuishi kwa ushindi wa kutumikia pote duniani. Ee Mungu wa mbinguni, tunakusihi uzisikie sala za watu wote watakao kuomba ndani ya kanisa hili, wajazwe baraka zako kwa kadri ya neema yako kuu. Mungu Mwenyezi, kwa kuomba nuru ya uso wako ipate kuwaangazia wale wote watakaoingia na kutoka katika kanisa hili. Jina lako likatukuzwe mahali hapa, watu wako watakapokuabudu katika roho na kweli. Utujalie sisi sote tupate kufuatana nawe na kufuata peke yako, ili tupate kukuabudu, kutumikia katika enzi yako pasipo mwisho. Kwako iwe sifa na utukufu sasa na hata milele na milele. Washarika tuitikie, Bwana usikie kuomba kwetu. Na sasa niwaombe wachungaji washike kuta za kanisa hili. Mchungaji mmoja ashike mimbara, mwingine ashike madhabahu. Kwa jimbo ashike madhabahu hii. Mchungaji Shemkala ushuke ukashike viti, baadhi ya viti kule. Na niombe Mchungaji Shekifu ushike sehemu hii ya chombo cha sadaka upande huu huku. Na Mchungaji Kande ushike kuta kwa niaba ya wachungaji wote tulioko mahali hapa. Tuombe. Sasa nyumba hii ya ibada imewekwa wakfu kwa makusudi ya ibada na kwa kazi ya Mungu. Zibarikiwe kuta hizi tunazozishika sasa katika jina lako Yesu Kristo. Kibarikiwe chombo cha ubatizo katika kanisa hili, ambapo watoto wako watapokea neema ya wokovu na kuingizwa katika ujamaa wa Kikristo. Ibarikiwe madhabahu hii ambapo sala zitatolewa, nayo sakramenti ya mwili na damu yako ya thamani itakapopokelewa na watu wako. Ibarikiwe jengo hili lote, mwovu asije akaingia hapo, na maovu yote na kelele yasiwepo ndani ya kanisa hili. Bariki mimbara hii, neno lako litakapohubiriwa watu wakaisikia sauti yako kutoka katika kanisa hili. Bariki viti hivi, watoto wako watakapovikalia wakapokee upako utokao kwako, na neema yako ikawatawale mahali hapa. Bariki jengo hili lote, madirisha na milango na sakafu, kila msharika aliposimama pakapokee baraka zako katika jina lako Yesu Kristo. Shetani hana nguvu katika kanisa hili, hana mamlaka katika kanisa hili. Mahali hapa utukufu wako utaonekana, e Bwana. Tunaweka wakfu kanisa hili katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amani idumu katika jengo hili siku zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Ibada hii kwenye kanisa hili jipya, ibada yenye tendo la kipaimara ya vijana wetu. Tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.